Kike ama
Sasa
tutaenda pale kuangalia tuzunguke, uchague, useme ndio hii.
Tuchunguze,
Utatafutiwa mtoto anakaa kama wewe kama bwana yako.
Gani utawachia?
Such are the negotiations that we witnessed for the life of a child. Jane Syombua Wambua, a self-confessed child trafficker,
Iko hata ukitaka kuku inatembea inakuanga.
casually telling our agents her experiences in child trafficking. The day after these negotiations took place, we prepared ourselves, as she had told our agents, to be taken to a place where our agent Nafula would choose, then buy herself a child for the price of 200,000 shillings. Taking the serial numbers of an amount of money significantly smaller than 200,000 shillings in order to be able to identify it later if it was indeed handed over on the day. We would meet in a parking lot, Nafula seemingly eager to buy her child. Catherine goes to fetch Syombua once again, and before long she arrives. Everything seems to be going according to plan until Syombua says this.
Sasa mpaka saa 8. Mpaka saa 8.
Ni nini haiko sasa? Nini hawana?
Daktari mwingine
Rafiki yako?
ndio nimemuuliza akanituma mahali ndio nangojea
Town.
ya kuzaliwa.
Saa hii.
Sahi within. Okay.
Hapa town tu.
Ya kuzaliwa.
Unaona vile nafanya shopping na nyinyi mnaniweka juu chini juu chini.
Ninaona.
Kwa hivyo hatutaenda kule sasa.
Huko ni kufuatana.
She leaves telling us that she'll be back soon with a baby and a doctor. This is at 11 a.m. We sit and wait. By 3 p.m., there's no sign of Syombua. So we leave asking Catherine to call Syombua to ask what happened and reschedule for the following week. True to form, Syombua responds, and the following week we're once again set up and waiting for her. When she arrives, she seems ready to play ball.
Si nilikwambia nitajita siku ya kwanza? Juu uliniambia kuna marupurupu mingi.
Nilikwambia 200 ya wale na 60 ya wamama. Nasikia?
Kwa hivyo ni 260.
Sasa hii 60 tutakukata 10.
Oh. Iwe 50.
200 ushike. Kwa sababu hii ni kitu sawa.
Then she tells Nafula and Catherine about her partner, a doctor who will help in getting the child.
Halo, daktari. Likapa hapa parking ye. Ama wacha nikuchukue. Kunafanyangwa hivyo. Acha nikwambie. Akikuja si kuna huyu msichana anasaa huko hospitali. Wako na ngali ingine pande ile. Na sisi tunaenda na ngali hii. Sasa utampatia 100,000.
Nikishapata kila kitu.
Saa hii wao si watu wanaenda. Unaona huyu unaniona. Utampatia 100,000, atapiga simu hapo hapa aambiwe, aseme nimepata ile mnataka ya pale.
Iko. Iko.
Sawa.
Hakuna shilingi nawapea kabla nione mtoto.
Si ndio inafanyika, inapewa pesa aje kabla hujaona mtoto na
Before long, they both emerge.
Acha sisi tukae hapa.
hapa nyuma haya.
Tatosha ama niweke
Mimi naitwa Maina.
Huyu ndio mtu wangu.
Maina.
Haina
Tulikuwa tunataka kitu ambaye ni clean kidogo, kitu imezaliwa, upewe ile kadi.
clean.
Unajua hata ile kadi ile ya
Ya kuonyesha.
Birth notice.
hapana, kwanza kuna hii ya clinic,
Ile ya growth curve.
mama mama, halafu kuna hii ingine notification.
Yo, hizo atapata.
Sasa hizo utapata, tutajaribu, tutaleta zikiwa plain.
Na kupimwa mtoto kama ni mzuri.
Sasa ndio mtoto Unajua mama amepimwa mpaka mpaka HIV.
Oh, saa hii.
Tulifanya hivyo. Kwa hivyo ni is a young lady of 18 years. Sasa ni vile hatungefanya hiyo maneno kama hujajicommit.
Oh.
Sasa hiyo mtoto kutoka au haujajicommit, tutafanyaje?
Oh, mtapeleka wapi?
Tutapeleka wapi? Unajua it's once in a lifetime. Hauwezi kupata mtu akiwa tamu. Na sasa huyu msichana ako tamu.
Oh.
Na si hatutaki kumshughulisha hiyo maneno mingi.
Maneno mingi.
Tunataka tu akipata mtoto yeye aondokee hapo.
Maina then calls a colleague to confirm that the deal is on.
Hello. Arekejaria nake. Nakuja saa hii.
After this ensues a little more negotiation.
Nani atakuwa na hiyo namba yake? Nitakuwa na namba ya simu. Ndio maneno basi kifaulu ni kukuita tu.
Si twende tungojee hapo ama?
Twende tungoje karibu.
Okay, twende.
After an agreement is reached, they drive off. We give them a few minutes and then follow suit. Before long, we're in Dandora. They make a stop and both Maina and Syombua get out of the car. When it's safe, my colleague Mohammed calls to find out what's going on.
Now, the doctor we are with, he has a clinic. It's called East Inside this Kabarabara over here. You can see?
Yeah, I can see.
This Kabarabara over here.
Yeah.
Now, there's a lady who has given birth there, and her placenta is not tokaing, so he's going to help remove.
Okay.
And then we go.
Before long, Maina emerges and signals to Nafula to follow him. He enters a black sedan and heads out towards Huruma. 10 minutes later, we drive straight into Huruma Estate. He leaves the car and enters this building, Alliance Medical Clinic. 5 minutes pass and Nafula is asked to go in. She does, and re-emerges, signaling to us that the baby is being brought out. Syombua then emerges, holding in her arms a baby boy. We asked police in the area to intervene before anyone could get away.
The doctor is inside. The doctor is inside. The doctor is inside.
We find Syombua clutching a newborn baby boy. Inside, one more accomplice to the crime was found. Maina Nduti, the man that we had been pursuing for over half a day, was seated next to his accomplice, Charles Irungu Waroe.
I've given him 12, so I had 200 in the boot. So I was bringing him 200.
But on him we find 12,000 shillings, the exact amount we had given Nafula. All note serial numbers corresponded to the serial numbers we had taken earlier. And further inside, we found two women seemingly in the initial stages of labor. Area residents allege that the clinic's legality is in question. They also allege that illegal abortions have been procured here. We were not able to prove any of this. We met up with the arresting officers later at Nairobi Central Police Station, where the trio was booked under the offense of child stealing. The three were all charged in court the following day and released on a cash bail of 100,000 shillings each, pending the hearing of their case. Meanwhile, the little baby that they had tried to sell is in the protective custody of the Mama Ngina Children's Home. Police are still searching for his mother. A week later, I went to visit him at the home. His name now is Dixon. Today, though, he's not in his cot. He's been taken for regular treatment. Unfortunately, in a country where there's no specific law targeting the trafficking of children, there may be lots more cases like Dixon's happening right under the noses of the government and everyone else. The offense of child stealing carries a maximum sentence of 7 years. As for the children that are stolen and trafficked, living away from their real parents is a sentence that they serve forever. John Allan.